Atakayefanya kile ambacho ni wajibu kwake, qad istahaqa ma lahu ala al-amal, anakuwa amestahiki kile anachotakiwa kupata kutokana na hii amali. Atakayefanya cha wajibu kwake katika kazi anastahiki kulipwa malipo yake kutokana na hiyo kazi aliyoifanya. Naomba unilimie hekari moja, malipo yako 50,000. Akilipa 50,000, amini akilima hekari moja atalipwa 50,000. Akilima nusu heka, istahaqa malahu ala al-amal, atastahiki haki yake ya kupewa kwa kadri ya hii amali aliyoifanya. Hatutomlipa 50,000, tutampigia hiki kiwango alicholima kinaendana na gharama shilingi ngapi, tutampa gharama kwa ile kazi aliyoifanya na sio ile 50,000. Hiyo malahu sio mali yake, bali ni ma lahu, kama ilivyokuwa ma alayhi. Nikikwambia alaika kadha, maanake ni juu yako, ni wajibu, kwa sababu ala ni katika alfadhu za wujubu. Wujubu. Alaikum bitaqwa Allah, ni wajibu wenu, juu yenu ni lazima kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ilaika hadhihi alqarura, yani chukua, lakini sio kwa lazima, laisa ala alwajhi atahattumia au ala wajhi alwujub. Idhan atakayefanya kitu kwa kitu ambacho amelazimishwa kukifanya, amewajibishiwa kukifanya, upande wa pili anakuwa amestahiki, yani hiyo malahu, ile haki yake kwake yeye, malahu yani ma huwa lahu, kad istahaqa ma huwa lahu, amestahiki kile ambacho ni chake, ala al-amal, kutokana na hii ya kazi aliyoifanya. Kwa hiyo akitekeleza, mstari wa kwanza unasema atakayetekeleza kazi ambayo ilikuwa ni wajibu kwake aitekeleze, akishaimaliza anakuwa anastahiki yale malipo yake kwa mujibu wa hiyo kazi aliyoifanya.